Glory. Mungu atusaidie kwenye nini? Kwenye sadaka. Hakuna uzembe kabisa. Na mnaona jinsi ambavyo Mungu ametupendelea Mungu. Unajua kwenye sadaka kuna shida moja. Yule mwenye fedha nyingi anapata tabu, mwenye fedha kidogo anapata tabu. Nimpe 500 Mungu kweli? Hapo kuna shida tayari. Nimpe Mungu zote hizi kweli? Mbona nyingi sana? Kwa hiyo mwenye nazo tatizo, mwenye kidogo tatizo. Tunapona leo, hatuponi jamani? Yaani hiyo point nimeisisitiza kwa sababu tumefika kwenye kipengele hiki cha nani? Cha Ibrahimu, ambao uzao wake ulikwenda utumwani hata kabla haujazaliwa. Na mpaka leo kama sio Mungu Baba kuja, kanisa lilikuwa bado wapi? Utumwani, kwa sababu ya kuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Mpaka leo shida bado ipo kwenye kutoa sadaka. Leo tutoke, tunajihurumia mno. Hata mimi silaumiwi, maana nafundisha kila kitu. Hata wahubiri wengine wananilaumu kwamba siri zote mimi natoa hadharani. Sasa nifanyeje? Niyajue peke yangu? Sina nyie mjue jamani. Wewe si uzao wa Mungu na wewe. Wewe si mzaliwa wa kwanza na wewe. Haya. Jambo hilo likaleta shida. Amekuja kuliondoa nani? Mungu mwenyewe. Haya. Tunaona Mungu sasa katika Mwanzo 17:7, Mungu akimtamkia mambo makubwa sana Ibrahimu ya kumkabidhi kuwa baba wa nani? Wa mataifa, na kwamba wafalme wote watatoka wapi? Viunoni mwake. Yaani mambo makubwa, yaani niseme alimkabidhi uumbaji wote. Actually Ibrahimu alikuwa Mungu hapo. Yaani Mungu alimkasimia kuwa nani? Kuwa Mungu. Umilele wa Ibrahimu ulikuwa wapi? Hapa na uzao wake. Na Isaka naye akatamkiwa vitu vikubwa hivyo hivyo, na Yakobo akatamkiwa vitu vikubwa hivyo hivyo kama alivyotamkiwa Ibrahimu. Jamani, mpo hapo pote? Mungu anatafuta nini? Uzao. Jamani, Mungu naye ni kwa kweli mvumilivu, lakini mpaka kuja kutupata sisi, hata sisi wenyewe tumepatikana kwa kuwa tumesamehewa bure, vinginevyo ilikuwa shida. Sasa hii naiunganisha na Mwanzo 35, samahani, 26:3 mpaka 6 na Mwanzo 35:9 mpaka 15. Hii ni Ibrahimu, hii ni nani? Isaka, hii ni Yakobo. Kwa hiyo kuanzia hapa, naniona kuanzia hapa ndio inaanza system ya kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kuanzia hapa. Sawa jamani? Kuanzia hapa ndio sasa, kwa sababu kanisa Mungu amelipata kupitia Yakobo, ingawaje na lenyewe la ni vurugu tu. Akaanza sasa kizazi cha ngapi? Cha kwanza. Sasa kuna jambo lingine sikuambia, turudi huko. Profesa, kwa kuwa unatuandikia tuwekee vizuri hapa katika Mwanzo 3 pale Mwanzo 4:26 ndio watu walianza kuomba kuliitia jina la Bwana. Mwanzo 4:26 ndio watu walianza maombi baada ya kuwa dhambi zimezidi, Mungu akawapa visogo. Mwanzo ngapi? 4:26. Lakini kule nyuma ilikuwa hakuna maombi, ilikuwa Mungu mnafanyaje? Mnaongea. Hata Kaini baada ya kuua bado alikuwa anaongea na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mwanzo 4:26 ndio tunaona watu wakianza maombi, kwa sababu kuna vitu utaona havipo kwa sababu hivi vizazi Mungu amefanyaje? Kavifuta, kavipeleka huku. Kwa hiyo ukisema tuvipeleke huku ni sawa, Mungu amefanyaje? Amepafuta. Haya, tunaanza kizazi cha kwanza kilichoongozwa na nani? Na Musa, unajua. Tunakuja kizazi cha pili, yaliyotokea unajua, kilichoongozwa na nani? Na Elia Mtishbi. Haya, hapo pote ulishafundishwa kwamba bado Mungu hakupata nini? Uzao, wala hakupata heshima, wala hakuabudiwa. Kama iliabudiwa ilikuwa wapi? Mwilini, sio kwa namna alivyotaka. Umeona juzi tukisoma Yeremia 44:15, 17, jinsi ambavyo Yeremia anajitahidi kuwashawishi walioko Yuda na Yerusalemu. Walimwambia Bwana, sisi habari zako za Mungu hatutaki, sisi tunamtaka malkia wa wapi? Wa mbinguni. Wakati wa kizazi cha pili. Haya, wakati wa kizazi cha tatu naona Yesu akija na kitu kinaitwa nini? Wokovu, lakini wa mwana, ambao shida yake tumeona ilikuwa nini? Unasamehewa dhambi, lakini uovu na uasi bado uko pale pale. Kwa bado ikawa ni tatizo, bado ikawa ni tatizo. Na hapa mnanisikia sasa, kizazi cha tatu ndio tunaanza mchungaji, nabii, sawa, mtume, mwinjilisti, mwalimu. Paulo akaongezea askofu. Halafu wakati wa kizazi cha kwanza na cha pili kulikuwepo na nani? Kuhani. Sawa. Haya, kizazi hapa simefuta, naweza kufuta hapa sasa. Kuna mambo nataka muyaone, yalianzia lini? Maanake wengine wanafikiri yalikuwepo tangu mwanzo. Lazima ujue kila kitu kilichokuwa kanisani kilianza kipindi gani, sawa? Na sasa hivi kama tumehamia huku, je, tunahamia huko na hicho au tunafanyaje? Unanipata mpaka hapo? Katika kizazi hiki cha Yesu cha wokovu wa mwana ndipo alipoanza na kusema tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Kwa hiyo sala ya toba ikafanyaje? Ikaanza. Kwa sababu hata wanafunzi wake walimuuliza hivi, Bwana Yesu tusali vipi? Akamwambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, utusamehe. Kwa hiyo ni sala ya Baba yetu, na sala ya toba pia iko humo ndani. Kwa hiyo hapo pia kuna sala ya wala sala ya toba. Haya, baada ya Paulo alipokuja, kizazi hicho cha ngapi? Cha tatu. Ukaja ubatizo, sawa, ili wazaliwe mara ngapi? Kwa sababu inaonekana wameshindikana, hawabadiliki. Sijui mnaeleweka jamani? Hawabadiliki, yani imekuwa tabu. Wakiambiwa tuba watubu, labda tuwaingize. Oya oya, wafe na Bwana Yesu wafufuke naye, labda watabadilika. Lakini bado hakuna kubadilika, kwa sababu nafsi zilikuwa hazijaokoka. Jamani, naelewa? Yaani tumetoka mbali jamani, kwa kusema kweli. Haya, ndio tunaona Paulo akianzisha makanisa sita. Nimefanikiwa kufika kule Malta, nikaona mahali alipofika wakajenga na mnara wake. Yaani alipata tabu, akaanzisha makanisa saba, lakini yote yalifanyaje? Yalikwenda na maji. Kwa sababu wakati Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda, alijua kabisa milango ya kuzimu sio mchezo.
Kutushinda sisi. Wakamwahi. Ndipo yeye mwenyewe akaulizwa na wanafunzi wake akasema, hebu Yesu tuambie, mbona waandishi wote wa vitabu na waandishi waliandika vitabu wakiwa wamekalia kiti cha nani? Cha Musa. Mbona wanasema Elia lazima arudi kwanza? Akasema ni kweli atarudi, afanyeje? Atengeneze yote, arejeshe yote, maana sio mchezo. Pale hakumalizia. Pale hakumalizia. Kwa hiyo ikabidi tupate na kizazi cha ngapi? Cha nne, ambacho ongozwa na Elia, Adamu wa pili, kwa ajili ya kufanyaje? Kutengeneza, kurejesha, kufanyaje? Kupatanisha na kujenga. Hii ndio ilileta shida sasa, ndio hawakutaka. Hii ndio hawakutaka. Na hii ni swala la kurejesha vingine ambayo imekuja kuvirejesha ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa sababu mpaka wao wenyewe waliotumwa ibidi watolewe katika ulimwengu wa roho na nani? Na Mungu Baba. Kwa hiyo jambo kubwa alilolifanya ni kujenga jukwaa. Jukwaa lenyewe sijui unalijua? Unalijua kweli?
Imekuwa
Jukwaa alilojenga unalijua? Jukwaa alilojenga Elia unalijua? Ni lipi?
mahali pa Mungu kuja juu ya nchi ambayo ni wewe mwenyewe Baba.
Shika neno. Eti nani anajua jukwaa alilojenga Elia? Tuache hilo. Tajua siku nyingine, lango lingine. Shika neno. Ilikuwa sio mchezo jamani, kwa sababu yani unarejesha, wanarudisha kule kule, unatengeneza, wanaharibu tena, unapatanisha, wanapangua. Kwa sababu mimi sijawahi kuona kanisa ambalo lina mchanganyiko kama Siloam. Yaani nimetembea, lakini hapa ni kiboko. Yaani tafuta profession yoyote duniani yuko Siloam. Sio mchezo. Yaani marubani wapo, wafanyabiashara wapo, wavuvi wapo, kila aise, na watabiri wapo.